Nilikuwa najifunza kupika.
Ni kupika.
Kumbe sasa the same student pia anajua kupika.
Kumbe yeye anafanya vyote.
Sijui nifanyeje.
Unatumia muda gani kukaa kwenye mitandao ya kijamii? Na ukiingia kwenye mitandao ya kijamii unafanya nini?
Muda kama muda wa kupumzika, for instance,
Mm.
Ah.
unapumzika, unaweza ukashika simu ukawasiliana na watu mara moja, watu tofauti tofauti.
Mm.
Unaweza ukatumia muda huo kusoma vitabu vyovyote, kuna vitabu mtandaoni.
Mm.
Unaweza ukatumia muda huo kuwasiliana na watu, kurefresh kidogo. Unaweza ukaingia Instagram kidogo ukarefresh.
Mm.
Yeah.
Lakini wewe mitandao ya kijamii sio
Sio kusoma umbea.
sawa, lakini sio sehemu ambayo ukikosa yaani muda wote unatamani uwepo.
Hapana,
Wewe ukipumzika unaenda kupumzikia mitandaoni, sio mraibu wa
Ah, sio mraibu
hapana pia.
mitandao.
Yaani sio kwamba kila nikipumzikia napumzikia mitandaoni.
Kuna muda tu umeutenga kwamba nikipata chance kidogo.
Yaani kuna muda unaweza ukajisikia tu ukaangalia. Yaani sio kwamba hey, napumzika ndio nishike simu niingie mtandaoni, hapana.
Mm. Nadhani mitandao ya kijamii ina mchango wote kwenye kufanya wanafunzi waka drop kwenye masomo,
Ni
kwenye matumizi yake.
ukitumia vibaya mtandao wa kijamii unaweza ukakuaffect vibaya, ila ukiitumia vizuri, maana mtandao wa kijamii sio kwamba ni kuna umbea tu au kuna taarifa nzuri, kuna taarifa nzuri za habari, kuna taarifa nzuri za kijamii, za kimasomo.
Mm. Mm. Kwa mfano wewe ukiingia Instagram, watu gani ambao unawafuatilia? Yani kwamba ni vitu gani ambavyo sio watu, vitu gani ambavyo hivi mimi ndo nimevifollow hivi, labda ni vyakula, labda ni vitabu. Kacheka mtu wa vyakula. Ehe.
Mimi sio mfuatiliaji sana
mitandao.
Yani kiufupi wewe sio mtu wa mitandao.
Wa. Eh.
sana.
Tuiweke hivyo.
Sio mtu unaona? Yaani mimi naye tu huku.
Ah.
Yaani mpaka sasa hivi
Wewe bando likiisha
Ndio.
ni huku.
unatoka nje pale. Bando likiisha chapo inakuongeza, yani hutaki kuonekana.
Bora nsile. Nisiende Insta. Nikasoma umbea.
Sawa bana, eh?
Wewe kuna kitu nitaka ni au tutakuja nacho?
Tuendelee.
Ni kwamba hivi ukiwa kwenye chumba cha mtihani umewahi kumsaidia mtu labda amekwama akamwambia hapa naamini kwamba wewe uko bright, ukamwambia?
Mm.